Wangu huyu mtoto mwenye mnaona hapa alipotea Thursday, ni mtoto wa grade 5, na leo ikiwa ni Tuesday ndio mwili wake umeweza kupatikana. Haki for real, sijui kwa nini, sijui ni nini inaendelea hii nchi yetu. Watoto wanapotea, especially female, wanapatikana kama wameshatumwa Sayuni. Sijui ni revenge, sijui ni damu ya wasichana inatakikana ama ni nini. You can't imagine this beautiful lady here. She was only in grade 5. Hujui vile mzazi ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amefika mpaka hapa, alafu wewe unatambariza mtoto wa wenyewe, unamtuma Sayuni. By the way guys, mnafikiria ni kitu gani yenye tutafanya ndio watoto wetu waache kuteseka? Inauma sana guys. Ish. Na imagine huyu mtoto hata maybe angekuwa daktari, angekuwa hata pastor, angekuwa hata, na mnamkatisha maisha yake. Sasa mtoto kama huyu amewafanyia nini? Guys, allow me to read some comments for you tuone Wakenya wanasema nini. Ati we need to always teach the children not to trust anyone. Pole sana, ni nini inaendelea na watoto wadogo jamani? Kenya sio Kenya tena. Mwenye akifanya hiyo kitendo cha unyama hawaipata amani kwa maisha yake yote, ataishi kuhangaika mpaka kufa na hatawahi itwa baba na mtoto ama mama. Tena amkumbuke malipo ni hapa duniani. Mungu wa rehema, kumbuka watoto wetu, wazingire na damu yako. The world is a mess right now. Please take care guys. Security starts with you. I now understand why countries like the USA have these broad covering security cameras or surveillance cameras all over their country. Poleni sana, makosa gani? Haki tafadhali, tuacheni watoto waishi. Nao waone siku za usoni, hata kama ni mambo ya kikismi. Mama na baba wakosane au kuachana, watoto wasiingizwe ndani ya mgorogoro kama hiyo. Maisha ni muhimu kwa kila kiumbe. Pole to the family. The society is rotten. Why kill an innocent child who still has a long way to go? Wakikuyu jameni, wachaneni na watoto. Ni nini mabibi zenu hawawapei? Mnaudhi sana. God have mercy on us. Rest in peace little. God have mercy on us and may you, Almighty Father, Lord of hosts, protect your creation. Live all life is very precious. Mtu ukichokeshwa na maisha yake, aache wale wengine waishi yao. Rest in peace. God give the family strength to overcome. Rest in peace. Everything in this world has a source. Sometimes don't blame the government without the source and that something are acts of revenge. Wa Mungu tusaidie. Shule wanachomana. Wanaume na wao hawacheki nao. Girl child ana mashida zake, ana mashida zake. Poleni sana ana little angel, rest in peace. Rest in peace sweetie. Sasa mbona mnatulia watoto jamani? Mnataka tuwafiche wapi? God, I'm tired. Poleni sana. Grade 5 is not a student but a people. Pole, haki Mungu aliwaona. God have mercy on us and our children. Makafara kwa wasichana imekuwa mob sana. Devil worshippers in politics. My heart is broken. Rest in peace, baby girl. Rest in peace. So painful to lose a child. May God protect our children. I saw a prophet in Facebook warning Kenyans about a river of blood from Child sacrifice. Let us be very careful and pray. Baby girl, tonight I go before God and I cry on your behalf. And I told God, whoever is doing this, his time is coming where his children will done the way they have done to you. I'm sorry. Like Cain, may they have no rest. God is watching the culprits. If effects of if divorce, men take advantage of frustrating women. The world of beasts, may God take charge, justice from the Almighty. Even if the killer is found, the courts are compromised. A very sad incident. May your soul rest in eternal peace. Oh dear God, please have mercy on these innocent children. What's happening to our children? May God protect them from premature deaths. God is this end time? Oh no, what is going on? Why? Oh my God, sometimes lack of words. So sorry for such young girl. God intervene. The situation has gotten out of hand. It's happening almost on daily basis. God, please don't let your hands off our daughters. Condolences to the family. Let God arise and all his enemies be scattered. So sad, may your soul rest in eternal peace. Pole sana. May the Lord protect our children wherever they are. You can imagine before mtoto akufe yake nini alifanyiwa. Ai, the torture. Poleni sana, may she rest in peace. Mungu saidia watoto wetu. Poleni sana kwa familia. We are on our own. Deputy Jesus is enjoying when children are butchered. Rest in peace, young angel. Poleni sana. In this country, as long as the victim is a Kikuyu, no justice. Very sad, poleni sana. Rest in peace. Jehovah, please. When is this going to end? Please revenge for her. Rest in peace. Sorry. So guys, why do you think huyu mtoto yani mimi unajua saa zingine najiulizanga huyo mtoto alipitia nini ndio sasa wamtambarize wamtume Sayuni. The kid might be innocent. But let's say maybe they wanted to revenge ama ni nini. Maybe unaweza pata bwana alikosana na bibi yake na bwana akaamua atapitia kwa mtoto ndio mama asikie vibaya. Ai, anyway, haki vitu zingine zinauma. Vitu zingine zenye mnafanya haki zinauma. Aki, sometimes think before you think. Think before you act. Anyway guys, what are your opinions?